Hayo yameelezwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Sahili Gelaluma wakati akikagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, ambapo pamoja na mambo mengine akaonyesha kusikitishwa na usimamizi wa miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatafuta fedha kwa nguvu nyingi sana, na anatafuta fedha kwa lengo la kufanya maendeleo katika miradi ya afya, elimu, pamoja na kujenga miundombinu ya barabara na miundombinu yote ya usafirishaji. Ila ndugu zangu, mmekuwa na usimamizi hafifu sana hivi wa mambo haya. Hamumuungi mkono Mheshimiwa Rais kama inavyotakiwa. Hii ni salamu kwa wakurugenzi wote na watendaji wote Tanzania nzima. Simamieni hili swala, na wale wote walionufaika na fedha za Uviko 19, hakikisheni miradi ile inajengwa katika viwango na ubora ulioelekezwa. Hiyo kuu zimeletwa na ndio zinatuelekeza natakiwa nini tufanye. Ndugu zangu wakurugenzi na watendaji na viongozi wote mnaohusika katika usimamizi wa miradi hiyo, hakikisheni miradi ile inajengwa katika viwango na ubora unaotakiwa. Zaidi ya hapo ni kwamba mtakuwa mnakiuka maelekezo yaliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Awali mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Mariam Chaulembo akisoma taarifa ya wilaya yake amesema Mwenge wa Uhuru wilayani hapo unatarajiwa kuweka mawe ya msingi katika miradi mitatu.
Aidha, Mwenge wa Uhuru utaweka mawe ya msingi katika miradi mitatu, kukagua na kuona miradi sita, jumla miradi yote 9. Miradi yote itakayopitiwa na mbio za Mwenge ina thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 689 156 na 818 na senti 6.
Kutokana na uwapo wa usimamizi mbovu katika miradi mbalimbali hapa nchini, baadhi ya wananchi wakaeleza matatizo yanayosababisha uwepo wa usimamizi mbovu wa miradi.
Mimi ushauri wangu, kutokana na serikali kutumia gharama kubwa kuhusu pesa wanazoleta kwa ajili ya miradi yetu, sheria ifuate mkondo wake.
Tatizo kubwa lipo, wanayesimamia wale sio wenyeji wa maeneo husika. Kwa hiyo wanafanya vitu vile kuondokana, lakini ingekuwa anasimamia wenyewe mzaliwa wa mchi kama hii au kijiji kama hiki, angekuwa na uchungu.
Kutoka Mtwara, Mariam Maregesi, EATV.